Mi safari yangu ya kuigiza imeanza muda mrefu sana, lakini nilikuwa naenda process by process. Kwanza nilipenda sana kuwa director, nilipenda kuwa cameraman, nikaamua kuchukua jukumu la kujifunza kuwa director, kuwa cameraman. Nikajifunza hivyo vitu na nilienda shuleni kabisa. Ndio, ndio mwenyewe. Wananiita Chaupole. Nimeishia kidato cha nne. Bado sijaoa. Baba alishafariki kitambo sana, lakini mama bado ninaye. Maisha yangu kiujumla najishughulisha na kazi za hapa na pale. Ningekuwa na kazi permanent ningetaja kazi ninayoifanya. Ndio, napenda sana kuigiza. Hapana. Hamna kitu napenda kama sanaa. Tuna mchango mkubwa sana tunapoifanya sanaa. Na sanaa, kazi ya kuigiza ni kazi kama zilivyo kazi zingine. Shida kubwa ni kwamba watu wengine wanachukulia kama sehemu ya kufurahisha maisha yao, miili yao, kufurahisha tu watu. Yaani ukichukulia kama kazi, kama zilivyo kazi zingine, ni kwamba utaufanya kwa userious mkubwa na utafanya ukiwa na malengo. Mimi ninachowaambia vijana wenzangu, wajitume, wasikate tamaa, wamwombe Mungu, kila wanachokifanya waamini ipo siku kitakuwa kikubwa, na wao wakiwa kila wanachokifanya wao wanaamini jamii inawachukulia kwamba wanafanya kazi kama zilivyo kazi zingine. Wasichukulie mzaha, wasichukulie masiara. Kila hatua ya mafanikio huwa inahitaji juhudi. Ndio, mimi ni Muislamu. Bado. Msanii pekee ambaye yani nilishawahi kufanya naye kazi na alifanya kazi kubwa na akanifurahisha, yani kiukweli sitokuja kumsahau kwenye kufanya naye kazi, ni dada mmoja hivi anaitwa Mariam. Nilifanya naye kazi fulani hivi, hii hapa chini kazi yenyewe. Nilifanya naye kazi moja ambayo kiukweli ili trend sana ile kazi, na ni mtu ambaye anajua anachokifanya na anajua kuigiza. Wapo wengi ambao nimefanya nao kazi hizi za kushuti comedy, movie, wapo wengi nimefanya nao, lakini huyu wanamuita Mariam ana kipaji sana, na wakati mwingine huwa anakaa kipaji chake kinaniumiza kichwa kwa sababu kinaenda kupotea kabisa, sababu hafanyi kazi zingine, na sasa hivi ana mtoto mdogo, lakini mimi alikuja kazini kwangu akaniambia mtoto wangu akikua nitaomba nirudi kazini. Ndio, kuna kazi naiandaa inaitwa Cheni ya Mama, na script, maandalizi ya tulipofikia ni pazuri, na sio muda inaanza hiyo kazi yenyewe rasmi, na itakuwa kwenye akaunti yangu mpya. Nimefungua mpaka akaunti mpya na akaunti mbili sasa hivi, na akaunti kubwa na ndogo. Hiyo ndogo ndio inaenda kuanzia hiyo movie ninayofikiria kwenda kuianza, inaitwa Cheni ya Mama.
Hiyo akaunti yangu ndogo inaitwa, natumia jina langu Chaupole Filamu. Wasanii ambao walinivutia mpaka nikaanza kuigiza wapo wengi, lakini mmoja tu ndo alinifanya nikapenda kuigiza kiukweli, Kanumba. Kitu pekee ambacho nilijifunza kwa Kanumba ni kwamba kwanza ni mcheshi, halafu pili alikuwa anafanya vitu vingi sana ambavyo kwa nini tunamkumbuka mpaka leo? Kwa sababu vile vitu vingi alivyokuwa anavifanya sasa hivi ni wachache wanavifanya, lakini nao wachache pia wanavifanya kwa masiara. Movie ambazo nilikuwa nazipenda kutoka kwa Kanumba karibu zote tu, ila movie ambayo ishawahi kunifundisha kitu, yani nilijifunza kitu kikubwa sana. Movie moja inaitwa Dar to Lagos. Ile movie niliangalia zaidi ya mara tatu. Mimi nawaomba tu mashabiki zangu waendelee kutufuatilia. Mwanzo tu ndio mgumu. Hivi wanavyoona tunajitafuta, tunapambana, tunafanya kila njia, wawe wanaamini tu ipo siku tutafanya kile kitu wanachokihitaji kutoka kwetu. Sasa hivi tunafanya kwa shida kwa sababu kwanza tuna uhaba wa vitendea kazi, tuna uhaba wa vitendea kazi kiufupi. Kikubwa tunafanya kazi kwa moyo, tunajituma huku tunamwomba Mungu. Ndiyo, mwitikio wa wasanii ni mkubwa sana na wasanii wanapenda sana kuigiza. Wasanii wengi ninaoigiza nao wengi wanapenda kuigiza, lakini sema tu ni vile mapungufu, unawafundisha kwa muda mrefu sana, unaweza kufundisha jambo moja zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo unajikuta umefanya kazi iliyokuwa inatakiwa ifanywe muda mfupi inafanywa muda mrefu kwa sababu ya watu ambao wametuzunguka. Ndio, mimi ndio, yani kila kitu nafanya mimi mwenyewe. Ndio, na shoot, na editing, naweka sound track, nafanya vyote, yani nafanya vyote, yani vitu, yani hadi clip zangu mwenyewe naandika mwenyewe, naandika script, naandika story, yani nafanya vyote mimi peke yangu na hakuna mtu ambaye ananisaidia, maana watu walionizunguka kidogo sio watu wa sanaa ambao wametoka mazingira tofauti tofauti, ni watu ambao ndio tunaanza kujitafuta kwa pamoja, japo mimi nimesoma chuo kimoja cha sanaa Dar es Salaam. Changamoto zipo, changamoto zilizo nyingi ni vile tunakutana na watu wa tofauti tofauti. Wakati mwingine unaweza ukakutana na msanii ambaye haukutegemea kwamba yuko vile. Wasanii walio wengi nimekuwa nikikutana na changamoto nyingi, kama vile nakutana na changamoto labda msanii wako ana matatizo fulani, unakuta upo kushuti, imefika zamu yake anatakiwa kushuti, unakuta mtu tu kaanguka ghafla, yani kaanguka tu ghafla, alafu hamjui nini cha kufanya, mnamuinua, mnampepelea pepelea kidogo, anainuka anakaa sawa, unaamua kuahirisha ile kazi kabisa kwamba kutokana na ile tatizo, lakini yeye akikaa sawa anakwambia tuendelee kama kawaida, mnisamee mwenzenu, nipo hivyo, mnizoee. Kwa hiyo watu wa design hiyo tumekuwa tukikutana nao wengi sana ambao wanaanguka alafu wanashindwa kuinuka, wanainuka baada ya muda, yani wanainuka muda mwingine na muda unakuwa umeenda sana. Kwa hiyo changamoto kama hizo tunakutana nazo, lakini tunapambana nazo kwa sababu unamuuliza muhusika nakwambia nipo ndio nipo hivyo, hayo ndio maisha yangu, kwa hiyo mnizoee, lakini sanaa naipenda. Wengi wamenishauri kwamba niwe naingia kwa viongozi wakubwa wakubwa kuomba msaada wa sapoti, lakini mimi nilikuwa nataka nipambane mwenyewe kwanza, alafu nikifika kwenye level fulani, kwa sababu hata unavyoomba sapoti ya sanaa unatakiwa uwe unaonyesha level ambazo upo ili watu wakusaidie kwamba upo level hii, watu natamani kufika level hii. Kidogo mtu anakuwa na moyo kwamba kama amepambana amefika hapo, anatamani kufika pale.
Kidogo mtu chochote kidogo anatoa, lakini ukiwa mikono mitupu mtu anaweza akahisi vitu vingine, labda we muuni, hauna mambo ya sanaa, hauna chochote hivyo. Masuala ya chakula, mimi ni Mtanzania kiukweli, nakula chakula, yani nikisema chochote mimi sio nguruwe, mimi sili chakula chochote. Mimi nakula chakula, wakati mwingine nakula chakula ninachokipenda, wakati mwingine nakula chakula nilichokipata. Na washauri tu vijana wanapofanya sanaa wawe serious, wawe serious sana na wafanye kwa malengo, ipo siku watafanikiwa. Neno pekee ambalo niliwahi kukutana nalo likaniumiza moyo ni neno nilishai kwenda kushuti sehemu movie. Wakati huo nilikuwa sina kamera, nilikuwa natumia simu yenye HD, lakini nilikuwa nimeshasomea udirector au kameramani, nimesomea, niko vizuri. Kwa hiyo niliingia kushuti movie ambayo kiukweli ilikuwa imefanywa maandalizi makubwa sana, yaani maandalizi ya milioni 1 kwenye simu ya 700,000. Simu yangu nilikuwa nimenunua 700,000, lakini tukafanya maandalizi kwenye ile movie, tulifanya maandalizi kama ya milioni 1 ili twende tukaweke kambi alafu tuifanye ile movie. Lakini kitu pekee, neno pekee ambalo nilishai kutana nalo kule ni kwamba nilikutana na neno ambalo liliniumiza moyo na lilinivunja moyo kiukweli. Ningekuwa ni mtu wa kukata tamaa, ningekuwa nilishaacha kabisa masuala ya sanaa. Lakini nilipiga moyo konde, nikasema huenda ili ufikie mafanikio ni lazima udharaulike. Nilishawahi kwenda sehemu nikaambiwa, watu wakaniambia hao wanacheza hawana wanachokifanya. Lakini muda huo tulikuwa tunashutia kwenye nyumba ya mtu ambaye tulikuwa tumemlipa 50,000 ili ile nyumba tushutie, na yeye akawa ameturuhusu kwamba nyinyi mkifika tu, tukamwambia tu hii movie yetu itaenda ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo sisi tunalala guest iko pale, lakini tutakuwa tunakuja kushutia kwenye hizi nyumba zako, na nyumba za wapangaji na nyumba. Kikubwa kitu kizuri pale walitupokea salama na mwenye nyumba akaturuhusu tukalipa ile 50,000, akasema mkimaliza movie yenu basi haina shida, lakini vyumba fulani ingieni, vyumba hivi ingieni, vyumba hivi ingieni, akatuonyesha mipaka, tulifanya kazi. Lakini dharau tulizokuwa tunaziona ni zile ambazo watu wanasema hawa wanacheza. Na hiyo yote ilikuja kwa sababu tunatumia kushuti simu. Kiliniumiza kile kitendo kiukweli. Kile ndio kilinipa hasira ya mimi kununua kamera. Nikasema, nikaa moyo unaniuma kwamba ipo siku nitanunua Canon. Lakini niliendelea kupambana hivyo hivyo, sikukata tamaa. Kitu pekee ambacho kilikuja kikanishangaza ni baada ya mimi kutengeneza kwa ustadi mkubwa ile movie, alafu watu maeneo yale yale ambao walinidharau wakaja wakaiona, ambapo kuna mwingine mmoja wapo ya wale waliotamka yale maneno alikuja ofisini kwangu na akasema, bwana, nataka unirudishie ile movie yenu mliokuwa mnashoot kule, nimekiona kipande kimoja, kumbe kizuri, alo sisi tuliwaona pale kama mnacheza. Kumbe wao tulipokuwa tunashoot walikuwa wanaona kama tunazunguka zunguka, alafu wakati mwingine mara unamwambia mtu hivi, kumbe hawajui kama ukishamaliza kushuti natakiwa iende ikatengenezwe ikae kwenye ubora zaidi, ikae kwenye ubora wa kutazamwa na kila anayetazama ajue kwamba hiki ni nini. Mimi nawashukuru sana mashabiki zangu ambao yani hata kama ni wachache, lakini wale ambao wananifuatilia nawashukuru sana na nawapenda. Nasema Mungu awabariki sana.